I don't wanna play with you, oh baby. Love me, love me. Nithibitishe nataka fall in love.
Mwana Has_Billion, hii kauli ni kauli ambayo straight kabisa ni lazima nimuulize Alikiba na nisikie jibu lake, na nakwambia tu na wewe kaa karibu na Has_Billion, hakikisha umesubscribe, umebonyeza alama kikengele pia. Kama bado hujafanya hivyo vyote, basi hii ni kauli ambayo majibu yake utapata straight kabisa hapa hapa kupitia video hizi hizi na utatambua kila kitu. Mwanzoni kuna watu ambao walikuwa wanasema Alikiba ni mwanamuziki pekee Tanzania mwenye uwezo mkubwa na hakuna kama Alikiba. Kwako mwana Has_Billion, kwanza nikianza na wewe, hili limekaaje? Ni kweli Alikiba ndo mwanamuziki pekee nambari 1 TZ, na ndio maana pia anajiita king, yani mfalme wa wanyama wote? Ama Alikiba anaweza siwe tu mfalme wa wanyama wote, akawa ni mfalme wa viumbe vyote. I don't wanna go there. Lakini sasa wadau wanafunguka na kusimamia nafsi ya Alikiba wakisema kwamba siku zote Alikiba ni mwanamuziki, lakini inapokuja swala la biashara katika mziki anakuwa yuko slow sana. Na mwana Has_Billion ambaye mimi namtambua hapa fika kabisa, najua atakuwa anatambua vyote hivi kinagaubaga. Je, wakati kabla sijaenda kwenye huu kubwa, wewe unatambua lipi na unaamini lipi? Moja kati ya vitu ambavyo ningetamani vitambue kabisa kutoka kwa Alikiba ni kwamba uwezo wa Alikiba huwaga haupimiki. Yani since day one ameanza, warembo hawajawahi kumchoka. Hata kae mwaka mmoja, miaka miwili akirudi, comeback yake inakuwaga ni noma, na watu wengi wamekuwa wakisema hiyo ndo maana halisi ya mwanamuziki bora ama mzuri ambaye ana take over na kuishika nafasi ya kwanza, and this is one of them kutoka kwa Alikiba. Ni moja kati ya sifa ambazo zimembeba na amekuwa pia akiendana nazo. Mimi mara baada ya kuweza kuzipata hizi ningesema sina budi kushare na mwana Has_Billion, kwa sababu by the way hii ni kwa ajili yako and I guess you know this, na hiyo ndo kazi yangu pia ambayo nakuwa naifanya kwa ajili yako. Niambie kwa upande wako, je, ni kweli DiamondPlatnumz amefunikwa na Alikiba kwenye upande wa mziki au upande wa kipaji halisi natural talent? Na ni kweli, je, ni kweli kwamba Alikiba amemfunika DiamondPlatnumz kwenye upande huo wa mziki, wakati DiamondPlatnumz akiwa amemfunika Alikiba kwenye upande wa biashara ya mziki? Anafanya mziki, lakini kwenye upande wa biashara ya mziki ni noma na robo. Mimi kazi yangu ni kukupa of course hii nzima, na baki na robo ya habari ambazo nitakuletea hapo baadaye. Cha kufanya hakikisha umesubscribe, umebonyeza alama kikengele ambacho unajitokeza mara baada ya kusubscribe. Natambua kwamba HBTV we are so grateful kukufahamu wewe, na asante kwa kutufanya tuweze kufikia jamii ya watu zaidi ya 500,000. This is not easy, yani sio masihara. Naomba nikuache tuungane na huyu. Maybe kama ulishaiona hii basi unaweza kuachana nayo, lakini kama bado hujaiona itazame mwanzo hadi mwisho, na kama umeshaiona ungetamani pia kuweza kuitazama once again, let's do this like this way.
Kwa kama ni mwanamuziki mzuri atafanya vizuri na ngoma zitaenda. Na mimi nimeona watu ambao Diamond akiwa ana mvutano nao, lakini ngoma zao bado zinalia Wasafi. Tunapiga ngoma za watu wengi ambao tunapiga ngoma za Harmonize, tunapiga ngoma za Alikiba ambao watu wanaamini kama Diamond na wao hawapatani, lakini tunazichapa. Sisi ni wafanyakazi wa pale, tunazitandika vizuri. Na kuna yapo mangoma ambayo tunayapenda, ya kwa mfano nyimbo ya Alikiba, ile ngoma ya nini ile Niteke. Niteke ni kali sana. Hiyo hutu mimi watu wengi wanasema hutu, lakini Niteke ni ngoma kali. Tunaichapa pale. Ametoa ngoma na Abdu Kiba ile ananili ile Ainogi, ni ngoma kali tunachapa. Harmonize alitoa ngoma ile Teacher, ni ngoma kali sana Teacher. Naipenda mimi, naipenda sana ile ngoma, naisikiza mara kwa mara, tunachapa. Sasa kama ameshindwa kuwazuia hawa, atakuja kumzuia Zuchu? Haiwezekani. Kwa hiyo mnatengeneza tu vitu, la mnataka kuzuia mzagamuo usiendelee. Mimi kwa upande wangu, kama Diamond anasikiliza popote alipo, kama Baba Levo ndugu yake wa karibu, kama kuna namna yoyote yeye na Zuchu wanaweza kufanya mzagamuo, wazagamuane, haina shida.
Anyways, moja ya story ambayo imekuwa ikiongelewa hivi karibuni ni kuhusiana na Mwijaku mara baada ya kupewa dili na Diamond la Wasafi Bet, kidizani kama amekuwa upande wa Diamond na si tena kwa Harmonize. Kuna chochote ambacho kinaendelea behind? Kuna labda mikataba ambayo ilimzuia yeye kutokumwongelea Harmonize labda kwa namna moja ama nyingine?
Mwijaku amepewa nafasi kama influencer wa Wasafi Bet ambayo analipwa hela au sio bana, kwa ajili ya kufanya ile kazi. So anatafuta riziki. Mimi nilikuwa naona hata zile kelele zake tangu mwanzo alikuwa anatafuta riziki, lakini upande ule aliokuwepo ulikuwa upande ambao hauna hela. Ndio maana vitu vingi vya Mwijaku vilikuwa vinakwama. Mwijaku alikuwa atoboi, njaa nyingi, haeleweki, anapiga simu asubuhi, mchana, jioni, anaomba hela, maisha magumu. Lakini this time mtaona Mwijaku maisha yake yakibadilika, akianza kusaini deal za hela nyingi. Zamani alikuwa anasaini mkataba analipwa 600,000, laki ngapi, anajifanya ni balozi. Sisi tukimwambia sisi tunalipwa milioni 120, 100. Ndugu yangu vipi? Na nani? Atulie kwanza ndugu yangu. Bado niko nafanya interview. Vipindi kule aendelea, sababu sasa ndugu yangu usinipelekeshe. Umeona bana ndugu yangu? Kwa hiyo sasa kinachokuja kutokea ni kwamba kivyo vyote sasa hivi maisha yake utaona yanaanza kubadilika, anaanza kupata riski, anaanza kupata dili za hela nyingi. Tulikuwa tunamwambia sisi tuna sign deal milioni 120, 150, alikuwa anaona kama ni uongo. Lakini sasa hivi amekuja kuona kule, anaona Wasafi Bet, anaona Piga Bet ambao tunafanya nao kazi, anaona ni dili za hela nyingi. Tuna sign dili za hela nyingi. Umeona bana? Sasa na yeye sasa hivi ataanza kujifunza, ataanza kubadilika. Yes.
Siku zina of course inazinduliwa Wasafi Bet, haukutokea na ulipoulizwa sababu, of course uliposti kwenye Instagram yako na ukasema huwa huwezi kuhudhuria kwenye bet companies ndogo ndogo kama zile.
Yeah. Yeah.
Diamond hiyo alichukuliaje au management ya Wasafi yote ilichukuliaje hilo swala?
Mimi nafanya kazi Piga Bet. Diamond ana Wasafi Bet. Diamond ni competitor wetu sisi Piga Bet. Kivyo vyote vile sisi tunahakikisha tunasemea yaliyo bora ya Piga Bet na tunasemea yaliyo hovyo ya makampuni mengine. Kwa usitegemee hata siku moja mimi utanikuta na sema mazuri ya Wasafi Bet. Au bana, kwa sababu mimi na mkataba na Piga Bet. Maneno bana, na Diamond anajua hilo. Na mmoja kati ya watu walioruhusu ni saini mkataba Piga Bet ni yeye, wakati alikuwa hajasaini, hajamaliza deal yake ya Wasafi Bet. So this time mimi nafanya kazi Piga Bet, wananilipa vizuri na enjoy. Siwezi kuzungumzia chochote kuhusiana na Wasafi Bet. Piga Bet ndio kampuni bora Tanzania, hizo zingine zote ni takataka.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Has.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.